إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، ndugu zangu katika imani, awali yote naihusia nafsi yangu pia kuzihusia nafsi zenu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi surati at-Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah, yawma khalaqa as-samawati wal arda, toka Allah ameumba mbingu na ardhi, miezi hizo ni 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hizo 12 kuna miezi minne mitakatifu. Allah akasema, dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndo dini iliyokuwa madhubuti na hiyo ndo dini iliyosimama sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hizo miezi, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hizo 10 na miezi hizo minne mitakatifu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ikhtassa, amehusisha katika miezi 12, akatoa miezi minne na akaifanya kuwa mitakatifu. Kisha akatuambia katika hizo miezi minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hizo miezi 12. Na dhulmu hapa iliyokusudiwa kama alivyosema Qatada, nayo ni maasiya. Mtu yeyote asimshirikishe Allah wala asifanye maasiya, na akasema ya kwamba maasiya katika miezi mitakatifu madhambi yake ni makubwa kuliko miezi mingine. Pamoja na kuwa miezi madhambi ni makubwa, lakini katika miezi hizi yu'dhimu Allahu ma yasha, Allah hulifanya jambo kuwa kubwa katika kila anachokitaka. Kama ambavyo katika miezi 12 Allah subhanahu wa ta'ala akateua miezi minne peke yake na kuifanya kuwa ni mitakatifu, na akatukataza katika hizo miezi minne mitakatifu tusidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maasi, kwa kuzidhulumu nafsi zetu kwa kusema uongo na maasi ya mengineyo kwa ujumla wake. Allah subhanahu wa ta'ala allati naha anha, yale madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Watu wasifanye ghishi katika biashara yao, wasifanye khiana, wala wasitete na kusengenya, wala wasipunguze mizani, wala wasifanye shirki, wala wasifanye bid'a, kwa sababu yote haya ni maasi na mengineyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala dhakaraha fi kitabihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Bakrata radhiyallahu anhu.
Anasema inna zamana kad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna az-zamana kad istadarat kahayatihi yawma khalaqa as-samawati yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Hakika zama na nyakati zinazunguka katika muhimili wake, katika haia yake, toka Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. As-sanatu, akasema mwaka ni 12 shahran, ni miezi 12. Kisha na Mtume akasema minha arba'atun hurum, katika hizo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Akazitaja thalathun mutawaliyat, miezi mitatu yenye kufuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram. Akasema miezi mitatu ni Dhulqa'da, baada ya Ramadhan kuna Shawwal, kisha Dhulqa'da, huu ni mwezi mtakatifu, kisha unafuata Dhulhijja, kisha unafuata mwezi wa kwanza wa Kiislamu nao ni Muharram. Hizi ni miezi mitakatifu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza watu wasidhulumu nafsi zao, na pia akasema wa Rajabu Mudhar, na Rajabu inanasibishwa katika kabila la Mudhar, kwa sababu kabila hili Waarabu wengineo katika Makureishi walipokuwa wakitaka kuhalalisha baadhi ya mambo yao, mwezi wa Rajab walikuwa wakiusogeza nyuma au wanauchelewesha ili kutaka kuhalalisha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakataza. Pamoja na jahilia, walikuwa hizi miezi mitakatifu wanazitukuza, kwa sababu ni nyakati ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoeleza katika suratu Tauba, walikatazwa kupigana vita. Wao walipokuwa wakiona makabila mengine yanasogeza mwezi au yanauchelewesha ili kufanya mambo yao, lakini ili kabila la Mudhar likawa linabakiza mwezi wa Rajab katika mahala pake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ni mwezi ambao uko Jumada al-akhirah na Sha'ban, uko katikati baina ya Sha'bani na baina ya Jumada. Ndugu zangu katika imani, na sisi wakati huu tuko ndani yake huu mwezi wa Rajab, na tunakaribia hivi karibuni kuingia mwezi, na leo hii ni tarehe 13 katika mwezi huu wa Rajab. Kwa maana masiku meupe yameanza siku ya leo, masiku meupe ayyamul bidh, siku ya leo Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Haya ni masiku meupe katika kila mwezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza masahaba kufunga sunna hizi za masiku meupe. Ndugu zangu katika imani, huu mwezi wa Rajab ambao tuko ndani yake ni mwezi mtakatifu, lakini pamoja na utakatifu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuelekeza ibada yoyote maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Pamoja na utukufu wake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuelekeza ibada maalum inayoelekeza hasa kwamba labda ibada fulani kwa ajili ya Rajab, kama zilivyokuwa miezi mingine zikinasibishwa katika miezi hizo, lakini hakuna ibada yoyote iliyohusishwa na mwezi wa Rajab. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu katika imani, tunatakikana kutambua ya kwamba tuko katika mwezi mtakatifu, nao ni mwezi wa Rajab, kama tulivyoona katika hutuba ya kwanza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika suratu At-Tauba, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hizi miezi mitakatifu. Na mwezi wa Rajab, mwezi huu nao ni mwezi katika miongoni mwa miezi mitakatifu. Lakini ndugu zangu katika imani, tutambue ya kwamba kama tulivyoeleza ya kwamba haijathibiti ibada maalum kwa ajili ya mwezi huu wa Rajab, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawajatunukulia dalili yoyote inahusisha ibada maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Na tutambue ya kwamba laqad akmala Allahu lana ad-dina fala yaqbalu ziyada wala an-nuqsan. Tutambue ya kwamba Allah ametukamishia dini tayari. Dini haihitaji ziada wala haihitaji mapungufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nayo ilikuwa ni siku ya Arafa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu, nimekukamilishieni dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu kwenu nyinyi kuwa ndio dini ya haki. Ndugu zangu katika imani, dini haikubali ziada, na ziada yake au mapungufu yake yazingatiwa kuitwa ni bid'a, kuwa ni uzushi katika dini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akmala lana ad-dina, Allah ametukamilishia dini. La nahitaji ila ziada, hatuhitaji ziada yoyote, kwa sababu dini yetu imejaa na imekamilika. Hatuhitaji nyongeza. Allah hahitaji nyongeza kwa sababu yeye ndio kaikamilisha. Anasema Imam Malik rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Anasema ya kwamba al-Imam Malik rahimahullah, atakayezua katika Uislamu bid'a yoyote na bid'a hiyo akaiona kuwa ni nzuri, yaraha hasana, aiona kuwa ni nzuri, faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala, atakuwa amedai kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana ya kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni maneno yanaweza kupelekea katika kufuru ya kudai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya khiana, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwamini na akampa utume na akafikisha kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala karibia mwisho wa uhai wake alikuwa akiwauliza masahaba, je, hili mmelifahamu? Wanasema ndiyo. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma shahad qad ballaghtu, ewe Allah shuhudia nimefikisha. Anarudia mara tatu. Atoke mtu azidishe, kama alivyosema al-Imam Malik kwamba yeyote atakayefanya uzushi, na uzushi ni kuongeza katika dini au kutoa, kufanya mapungufu katika dini, katika hali ya kuwa jambo hilo halijaelekezwa na dini ya Uislamu wala hakuwahi kulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayefanya hivyo atakuwa amedai ya kwamba Muhammad amefanya khiana. Kuna mambo kayaficha ukaja kuyajua wewe, na Mtume hakuyajua wala Allah hakuyajua. Huku ni kumtangulia Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yake. Tahadharini ndugu zangu, bid'a, uzushi ni hatari katika dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, katika huu mwezi wa Rajab ni katika miongoni mwa miezi mitakatifu, lakini salafu salih lam yakhussuhu biibadatin, hakuwahi kuhusisha ibada maalum katika mwezi huu wa Rajab. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala anasema lam yarid fi fadli shahri Rajab wala fi siyamihi wala fi qiyam laylatin makhsusatin fihi hadithun sahihun yu'tamadu alayhi. Anasema katika Lataif al-Ma'arif al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala ya kwamba haijapokelewa hadithi yoyote katika kuzungumzia ubora wa mwezi wa Rajab, sio katika funga wala sio katika kisimamo maalum kwamba hiki kisimamo qiyamul layl hii ni hasa kwa ajili ya Rajab, kwa sababu labda kwa sababu fulani. Anasema hakuja thibiti hadithun sahihun yu'tamadu alayhi, hakuna hadithi yoyote iliyopokelewa ambayo inazingatiwa, ambayo inategemea, haijapokelewa kuzungumzia somo maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab, wala kisimamo wala ibada yoyote ile. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, lam yathbut 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam wala 'an ashabihi wala 'an at-tabi'in fi shahr Rajab ibadatun makhsusa, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala kwa masahaba wake wala kwa matabi'i wanafunzi wa masahaba, hakijathibiti chochote kwao katika kuzungumzia mwezi wa Rajab ibada yoyote maalum. Haya ni maneno ya al-Imam Ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu' al-Fatawa. Lakini ndugu zangu katika imani, pamoja na ayat na ahadith ambazo zimekuja kukataza uzushi, lakini cha ajabu katika mwezi huu kwa kithiri sana bid'a, kwa kithiri sana uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika huu mwezi. Utawashangaa baadhi ya Waislamu wafanya hadi maulidi katika mwezi huu. Aina wajadu, ni wapi wamepata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Rajab? Na huyu ni mtume gani ambaye yeye ana mazazi zaidi ya 100? Ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu shadidul iqab, hakika yeye ni mkali wa kuadhibu. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil bid'i au fil bid'a al-bid'u allati tantashiru fi Rajab, na bid'a ambazo zimeenea katika huu mwezi wa Rajab. Bid'a ya kwanza, kuna swala moja inaitwa salatu raghaib, na hii ni swala ambayo husaliwe Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab, baina al-maghribi wa baina al-isha, kwa maana ya kwamba watu wa bid'a swala hii ya salatu raghaib walisali Ijumaa iliyopita, kwa sababu Ijumaa iliyopita ndio ilikuwa ni Rajab ya kwanza, ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Walisali swala hii inaitwa salatu raghaib, na swala hii haifahamiki, lam takun ma'rufa, haifahamiki katika zile quruni almufaddala. Anasema al-Imam Abu Shama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, awwalu ma uhdithat salatu ar-raghaib bi Bait al-Maqdis ba'da 400. Anasema al-Imam Abu Shama al-Maqdisi katika kitabu chake kinaitwa Al-Ba'ith ala inkari al-bid'i wal hawadith, anasema hii swala hii awwalu ma uhdithat salatu ar-raghaib, mwanzo kabisa kuanza kuzuliwa hii swala inaitwa salatu ar-raghaib ilianza kusaliwa kule Baitul Maqdis Palestina. Lakini swaliwa wakati gani? Baada 400, baada ya miaka 400 kupita. Na hapo baada ya miaka 400 ndio mwanzo kabisa kuanza kuzuka bid'a nyingi katika Uislamu. Ndio wakati huu walianzisha kusali hii swala, swala ambayo Ibn Jauzi rahimahullah ta'ala anasema ahadithuha mawdhu'atun bila shakkin, hadithi zake za kuja kuzungumzia hii swala ni hadithi ambazo zimetengenezwa, hadithi ambazo zimenasibishwa na kutupwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno hayo hakuwahi kuyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali al-Imam An-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema hii ni salatu ambayo ni bid'atun munkara, ni bid'a ambayo imezuiliwa, kama anavyosema salatu ar-raghaib bid'atun qabihatun munkaratun wala yughtaru bidhikriha fi kitabi Qutul Qulub. Anasema ni salatu raghaib, ni sala ya uzushi, swala ambayo ni bid'a mbaya, tena ni munkar, wala waislamu wasigurike kutajwa kwenye kitabu kinaitwa Qutul Qulub. Qutul Qulub. Ndugu zangu katika imani, bali wameeleza swala hii inaswaliwa zaidi ya swala rakaa 100 baina al-maghrib wal-isha. Al-Imam an-Nawawi katika maneno mengine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuswali swala ya namna hii, baina al-maghrib wal-isha, swala yasaliwa rakaa 100. Swala gani hii? Yani ni swala gani hii ambayo hakuiswali Mtume wala hakuiswali sahaba yoyote wala hakuwahi kuiswali yoyote tabi na wengineo? Hakuna yote aliyeshawahi kuswali swala ambazo ni mfululizo wa swala rakaa mbili mbili. Na ukisikiliza kaifia yake ya kusali utaona ajabu, watu wa bid'a ni watu wabaya sana. Ndio maana baadhi ya maulama wasema mtu wa bid'a mal'un, mtu wa bid'a ni amelaniwa. Wakasema Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala, sahibu bid'a ahabbu au albid'atu ahabbu ila iblis min alma'siyah, bid'a anaipenda sana ibilisi kuliko maasi yote. Mtu anaweza akazini shetani asishtuke, Mtu anaweza akaiba, shetani asishtuke. Mtu anaweza akafanya kadha, lakini ukifanya bid'a shetani akupenda sana. Ndio maana wasema maulama kama Imam Ahmad, sahibu bid'a la yuwaffaqu bitauba, mtu wa bid'a hawezi kuwafikishwa kutubia bid'a yake kwa sababu anaona ni ibada. Ndio maana anakuja kufa anaingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Na hata ukielewa sawa sawa maneno ya Mtume ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuleteni yachukueni na myafanyie kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni yaacheni. Mwisho Allah anasema fattaqullaha, muogopeni Allah, kwa sababu Allah ajua kuna viwatu, kuna vijiwatu vitazua. Alafu akawaambia mwisho, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali mno wa kuadhibu. Yeyote anayefanya bid'a atambue kwamba moto wa jahannam wamuhusu. Lakini kwa haraka haraka, ndugu zangu katika imani, hakuna kama tulivyotaja, hakuna ibada maalum ya saum katika mwezi wa Rajab. Kuna watu wafunga katika mwezi huu ta'dhiman lihadha shahr, kwa ajili ya kuutukuza huu mwezi. Watu wachagua ayama maaluma, masiku maalum, wayaeleza kuwa ni yana ubora wake kufunga katika huu mwezi wa Rajab, na wakayatajia dalili zake hasa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema ahadithu siyami Rajab kulluha dhaifa, hadithi zote zokuja kuzungumzia somo za Rajab zote ni dhaifu, bal mawdhu'a, bali zote zimetengenezwa, haijathibiti kama alivyosema al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab Ibn Hajar, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala katika Tabyin al-Ajab bima warada fi fadli Rajab, anasema haijathibiti katika kuzungumzia mwezi wa Rajab, wala sio katika funga wala katika chochote maalum, haijapokelewa hadithi sahihi ambayo inafaa kuwa ni hoja ya kujuzisha kufunga. Huyu ni al-Imam Ibn Hajar. Bali Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa anakuta watu wamefunga katika mwezi wa Rajab, alikuwa akishika mikono zao na kuziweka kwenye vyakula na kuwakataza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleni. Mtume hakuwa anafunga. Na pia mwanawe Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar ibn Khattab anasema kana ibn Umar, imepokelewa kwamba kana ibn Umar, alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma yanha an ta'dhimi Rajab bisiyam, alikuwa akikataza watu kuutukuza mwezi wa Rajab kwa kufunga, alikuwa akiwakataza. Lakini leo hii baadhi ya watu, nakumbuka siku moja niko darasani kwangu kwa watoto, wakaja watoto fulani wanaishi maeneo ya hapa juu pale mkule juu katika Masjid Aisha Gengelaem kule Mkombozi. Wamekuja watoto wadogo hivi, watoto wawili wa kike na mtoto mmoja wa kiume. Tukazungumzia fadhila kwa watoto, tunazungumzia fadhila, tunazungumzia mwezi huu wa Rajab na kwamba hakuna fadhila yoyote inahusiana na mwezi huu wa Rajab. Baada ya kuzungumza kwamba hakuna saumu maalum ya mwezi huu wa Rajab, mtoto mmoja katika hao watatu akasema, bwana baba ametuambia tufunge na hapa tumefunga. Nikamwambia hayo ni maneno ya maulama, baba yako hana nafasi yoyote katika kuizungumzia dini, na hao mashehe zake hawawezi kuletea hadithi sahihi. Nikamwambia kanywe maji, hakuna saumu, kwa sababu hutolipwa, hutapata thawabu. Yule mtoto alipotoka akaenda kumwambia baba yake, ustadhi ametulazimisha tufungue, hakuna kufunga. Yule mzazi akachachamaa na kukasirika, akamwambia kuanzia sasa hakuna kwenda madarasa, nisiwaone. Dada yao akawa anatoroka na kuja, na yeye akatandikwa fimbo sawa sawa. Tandikwa fimbo. Kwa nini nikukataza usiende? Kwa nini waenda? Watoto tunakuhamisha kila siku, wapita hapo wanaelekea kusoma kule mjini. Kajitia gharama mara mbili. Wanasoma Kadiria kule chini.
Lakini wazazi ya kwamba hawajui. Na yule mtoto alipokutana naye nikamwambia, umwambie baba yako aje atuthibitishie dalili yoyote sahihi, hata kama itakuwa ya jalalani, atuletee ya kwamba hii inajuzisha kufunga mwezi wa Rajab, somo hasa, somo maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Yule mzazi hakuwahi kutokea na wala sijawahi kumuona wala simjui. Nikamwambia aje au nikuandikie maneno ya wanachuoni na hizo hadithi nazifahamu, umpelekee baba yako, na huyo baba yako huenda hata hadithi zenyewe hazijui, awapelekee masheke zake, alafu masheke zake walete takhrij, mambo ya kielimu kunako hizo hadithi. Lakini hawakuwahi kutokea mpaka sasa. Na hii ndio mazingira ya wazazi kuwalea watoto wao katika bidaa. Naam, watu wapenda funga, lakini sheria ya Uislamu ina mipaka zake. Jambo ambalo Mtume hakulielekeza tunatakikana kuwa nalo mbali. Mara kwa mara katika khutba za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza bid'a, alikuwa akikemea bid'a, na watu wanaeleza uzushi, mpaka wengine alikuwa akiwataja kwa majina yao ili watu wapate kutahadhari na watu hao. Na njia hii wakapita nayo masahaba, wakapita nayo matabi salafu salih, walikuwa wakimuona mtu wa bid'a wanamsema kweli kweli, ili watu wapate kutahadhari naye, kwa sababu bid'a inaharibu sunna, bali bid'a inaharibu Uislamu, kwa sababu ni kufanya mambo ambayo hakujaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, katika miongoni mwa bid'a ambazo zinafanyika katika mwezi huu ni alihtifalu bi lailati al-Isra wal Mi'raj, ni watu kusherehekea na kuwa na mahafali ya kusherehekea usiku wa Isra na Mi'raj. Usiku wa Isra na Mi'raj, wanasema wakati wake ambao wameuweka watu ni lailatu sabi wal 20 min Rajab, usiku wa tarehe 27 katika mwezi wa Rajab. Watu wakusanyika saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, wasoma kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Palestina, Isra, na kutoka pale Palestina katika Baitul Maqdis na kuelekea mbinguni ambayo inaitwa Mi'raj, na yale matukio yote ya kule wayaeleza. Lakini fuatilia, utaona wazingatia hadithi dhaifu. Katika maajabu niliona kwa watu wa bid'a sufia, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika mbingu ya saba akakutana na Ibrahim, ameegemea mgongo wake umeegemea katika Baitul Ma'mur. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa, akatoka pale akapandishwa zaidi mpaka Jibril akafikia kikomo chake, akamwambia nenda huko, mimi siwezi kuvuka. Kwa maana Mtume akavuka sehemu ambayo Jibril hajawahi kufika akiwa anapanda juu. Cha kushangaza, sufia katika vikao vyao vya Lailatul Isra na Mi'raj wanasema Mtume alikutana na mtu mmoja anaitwa Abdul Qadir al-Jailani. Huyo mtu akakutana naye pale, wakasalimiana, na Mtume akapanda mpaka kufaradhishiwa swala zile alizofaradhishiwa. Lakini cha ajabu, Abdul Qadir Jailani ana miaka takriban 100 kuzaliwa baada ya kufa Mtume. Mtume amekutana naye vipi kule? Hizi ni khurafat, ni mambo ya khurafa. Muislamu anatakana ajiepushe nayo. Na mtu anapokuwa mtu wa bid'a akili zake uruka, anaweza akamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashabul uquli salima, watu wenye akili salama zilikamia, wanashangaa mtu huyu anazungumza maneno gani? Yani Abdul Qadir Jailani afika sehemu ambapo Jibril hajawahi kufika, nani kafika kule? Lakini na mambo mengine mengi wanayazua siku hiyo, lakini hakuna dalili maalum, hakuna dalili maalum iliyonukuliwa kutaja kwamba ule usiku wa Isra na Mi'raj ilikuwa ni tarehe ngapi, wala ulikuwa ni usiku gani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema lam yakum dalilun ma'lumun ala ta'yin lailati al-Isra wa lam yushra takhsisuha bi'ibada, kwamba hakuja simama dalili yoyote maalum inayofahamika katika kubainisha usiku wa Isra na Mi'raj, na wala haisio sheria kuhusisha usiku ambao watakuwa wameuchagua, kama alivyosema Sheikh Ibn Baz, hata ikitokea ukatajwa kwamba ni usiku fulani, hakuna ibada maalum.
Wala hakuna mkusanyiko maalum, wala hakuna furaha yoyote inayofanyika siku ile, kwa sababu hawakuwahi kufanya hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wametajwa ndani ya Qur'an, ambao wamesifiwa ndani ya Qur'an. Kwa ndugu zangu katika imani, tunatakikana tujiweke mbali na bid'a zote ambazo zinafanyika na nyinginezo. Wanachinja vichinjo maalum katika mwezi huu, na bid'a ni nyingi sana ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tujiepushe sana na hizo bid'a, na watu wafuatilie dini yao kwa mujibu wa Qur'an na mujibu wa Sunna na mujibu walivyoelewa hizo Qur'an na Sunna masahaba. La sivyo utakuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye kukukasirikia. Wajiona uko katika ibada, wajiona uko katika njia sawa. Njia sawa ni kufuata njia ya salafu salih, ndio imesalimika na bid'at, imesalimika na bid'a zote sawa sawa za ayyamu maaluma, za masiku maalum na hawadithi zinginezo. Njia hii ni njia salama na bid'a, kwa sababu imejengwa ala ilmi, imejengwa katika msingi wa elimu, sio kwa mazoea. Leo hii ukimwambia mtu fulani ya kwamba hakuja thibiti ibada yoyote katika mwezi wa Rajab, anakuambia wewe nani? Kwani wewe nani wewe kwenye Uislamu? Tuulizane mimi na wewe, wewe nani? Je, wewe ni Allah ambaye ametuambia dini hii imekamilika na hakutuambia kwamba Rajab fungeni, hajatuambia Rajab sherekeeni, hajatuambia Rajab fanyeni kadha. Rajab mtume kainyamazia hivi hivi. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نسألك التقى والعفاف والغنى. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.